Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Kama kawaida hapa ni kwa Mjenzi wa Nyumba tena kwa mara nyingine. Nataka nikwambie nini? Tulia basi. Unapotaka kuanza ujenzi, hasa sisi wenzetu ambao hela zetu ni za kuungaunga, sisi hatuna hela. Tuachane na masuala ya kusikiliza. Huwezi kuanza mjenzi na 200,000, huwezi kuanza ujenzi tu na 70,000. Ukipiga mahesabu gharama ya tofali moja ni shilingi 1,000. Kwa hiyo nikiwa na shilingi 100,000 na tofali ngapi? Na tofali 100. Tofali 100 wastani nikiwa na mfuko miwili ya simenti. Nilishashushaga mchanga pale muda mrefu katipa. Kwa hiyo kanakuwa kanasubiri tu nikipata hela mchanga ninao naenda najenga kidogo. Nikumuita tu fundi, nimepata hela tu tofali 100 hapa, anakuja najenga. Kwa hiyo hii masuala ya kusikiliza sikiliza, oh, hiyo ni hela ya bata, ya kulewea, ya kupigia pombe. Jidanganye. Wenzio washatoboa kimaisha. Kwa hiyo wanakufariji wewe ili uendelee kuwa mtumwa wao siku zote. Yaani leo, kesho na kesho kutwa na mpaka unakufa uendelee kuwa mtumwa wao. Kila pesa ina uwezo wa kujenga kila nyumba. Kila pesa ina uwezo wa kujenga nyumba. Lakini sio kila nyumba inajengwa na kila pesa. Kwa wewe ukitaka kujenga kadogo kadogo, usiogope wale usiwasikilize hao wajinga wajinga hao wanaotuletea habari za ajabu ajabu. Huwezi kuanzisha ujenzi na 70,000, mfuko wa simenti unauzwa shilingi ngapi? Kaulizie bei ya saizi ninavyoongea saizi, Dar es Salaam 17,000, Mbeya 19,000, na kuna sehemu inauzwa 21,000. Sasa ukipiga vitu hesabu, weka wastani kote. Weka 20,000 20. Weka tu 20,000 20, hata kama unakuliko wewe haijafika. Una 100,000, una mfuko mingapi hapo? Mitano. Unaweza kujenga tofali ngapi? Wastani mfuko mmoja kiwango cha chini unajenga tofali 70. Sasa piga hiyo mifuko mitano mara 70. Umejenga tofali ngapi? Hata kama utakuwa umejenga tayari umeshakusanya tayari hatua. Kwa hata siku nyingine unapoanza uanze kutafuta tena hela ya simenti. Utaanza kutafuta pesa kwa ajili ya kumlipa fundi, siku nyingine tutafuta pesa kwa ajili ya kitu fulani. Mwisho wa siku mdogo mdogo tutafika. Sasa ukitaka kuamini hilo, angalia wewe hapo ulipo. Una miaka mingapi leo? Umetumia muda gani kukua mpaka umefikia hapo? Hesabia hiyo miaka toka umezaliwa mpaka hapo ulipo. Una urefu kiasi gani? Na umetumia muda gani kukua mpaka kufikia hapo? Sasa je, jiulize, ukianzisha nyumba kujenga, itafika hiyo miaka ulionayo wewe ndio ije ikamilike? Unakuta jibu ni hapana. Unajua kabisa nikianza hapa kidogo kidogo, nikipata 70 nitajenga, nanunua hata mchanga, simenti, nikipata 200,000 naendelea najenga kabisa, nikipata kiasi fulani hivyo hivyo. Ndugu yangu, ukiwa na akiba, mfano kitu kikubwa unachotakiwa uanze nacho sana, uwe na mchanga. Ukishusha tu tipu moja tu ya mchanga pale, kwa wale wanaojengea block, ukishusha tu tipu yako ya mchanga pale, umemaliza. Umemaliza kabisa. Leo watu wazi hapa, mimi nikijipatia shilingi 10,000, uzuri wake mimi naitembelea baskeli. Nafika tu pale kwenye tofali na shilingi 10,000 yangu, chukua tofali 10 zote, funga kwenye baskeli, na kwa baskeli yangu sha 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 mpaka site yangu. Nikifika pale weka hizo tofali 10, chukua mchanga spade kizaa, chukua simenti spade moja, changanya na jenga tofali hizo 10 kwa shilingi 10,000. Tayari nakuta kesho nitakapokuja nimepata tena nyingine 10,000 nyingine, sitaanzia nilipojenga tofali 10,000 leo, nitakuwa nimepiga hatua nyingine. Kwa hiyo tuache uoga, tuache kuangalia watu watanionaje. Maana watu tumebezi sana kusema watu wataniona kama mimi sina hela. Sasa kama unazo usingepromosha moja kwa moja. Kubali hali yako ya kimaisha ulionayo. Kwisha bali. Wewe huna huna tu. Kubali, nenda kutokana na uwezo wako, fanya ujenzi kutokana na uwezo wako wa kipesa. Sio ule wa kukurupuka kurupuka kurupuka kurupuka. Oh, ndio mwisho wa siku hapa tunaona watu wengi mnaenda mnakopa kabisa hela huko, lundo la hela mnakopa hela za kutosha kabisa, mnaenda kuanzisha ujenzi. Mnamaliza ujenzi, mnaweza msiingie hata kuingia, wanaowadai wanakuja kuuza nyumba. Kwa kumbe mfanyia kazi mtu mwingine. Umejisifu najenga karibu naacha na mambo ya kupanga na hamia kwangu. Kumbe ndio yeye. Sasa umeshakopa na kukopa, mwisho wa siku kila kitu umepoteza. Unakuta sasa ulikopa kwa ajili ya ujenzi. Ulikuwa na kiwanja chako. Sasa unapouza nyumba, huwezi kauza nyumba pekee yake kiwanja kikiacha. Maana nyumba haijitwishi, huwezi kuhamisha nyumba ukasema naitoa hapa naipeleka sehemu fulani nikaiuze, haiwezekani. Kwa unapoiuza ile eneo la nyumba na ardhi inauzwa. Kwa ardhi utakuta utafuta kwa njia nyingine haina mkopo, lakini wewe hiyo nyumba uliyoikopa inakuponza. Na ndio hivyo. Utakuta ulikopa tu si milioni 17, nyumba umejenga umeezeka, ukaamua tu kuweka mlango ukasema finishing nitafanya nikiwa humo ndani, unaishia kuwekea milango wengine wanaokuja kununua. Sasa piga mahesabu, naye aliyokopesha anakuja nauza milioni 17 ile ile. Wewe kiwanja ulinunuaga milioni 3, jumla milioni 20. Kwa hamna chochote ambacho umefanya zaidi ya kuongeza vidonda vya tumbo, mapresha yasiyo na maana. Kwa dawa yake Nenda mdogo mdogo kutokana na kiwango chako cha pesa unachokitaka. Usiogope, kikubwa unachotakiwa ni kuzungumza tu na fundi. Nadhani masomo kama haya wanaonifuatia kwenye YouTube ya Mjenzi wa Nyumba TZ kule wanajua nimeshafundisha sana. Kwa hata wewe ukitaka kwenda kujifunza mbinu nyingi za ujenzi wa hata sasa wewe sio na kipato cha hela, lifanye hilo, utaliweza. Asante sana kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani na ubarikiwe sana.